Wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan amewataka wanawake kutumia nafasi yao kama turufu ya ushindi katika uchaguzi mkuu ujao kwa kuwachagua viongozi waadilifu na wenye nia ya dhati ya kutatua matatizo yao. Samia pia amewataka wanawake kuwapuuza wagombea wanaotafuta uongozi kwa kubeza mafanikio yaliyopo ilhali hawana mbadala wa mipango ya maendeleo. Mwandishi wetu Grace Kingalame ana taarifa kamili.
Wanawake tumeweza.
Wanawake tumeweza, tupewe fursa zaidi. Ni kauli mbiu iliyobeba kongamano la wanawake wa vyuo vikuu na wanataaluma waliokutana jijini Dar es Salaam kujadili changamoto mbalimbali zinazomkabili mwanamke na mtoto wa kike nchini. Kongamano hili linafanyika likishuhudia kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania na tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 1977, chama hicho kikimsimamisha mwanamke kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akizungumza katika hotuba yake, mgombea mwenza huyo wa CCM Samia Suluhu Hassan amesema ilani ya CCM imeainisha masuala mengi ya maendeleo, lakini yeye kama mama ameongeza ajenda za kumlenga mwanamke moja kwa moja.
Nimebeba ajenda yangu binafsi, ajenda ya kushughulika na wodi za wazazi, vyumba vya kujifungulia na wodi za watoto. Lakini hili sitalifanya peke yangu. Wakati wa utekelezaji ukifika, nitafanya mimi pamoja na nyinyi. Lengo ni lile lile lililozungumzwa, kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Haipendezi kuona wanawake tunafanya kazi Mungu aliyotupa, lakini tunapoteza maisha katika kufanya kazi hiyo. Vifo vimeandikwa na Mungu, lakini vingine vinasababishwa na ukosefu wa vifaa na ukosefu wa wataalamu. Kwa nitajitahidi kulitizama hili. Kama mama, nimejibebesha mzigo mwingine wa mabweni ya wasichana. Wasichana wetu wanatembea mwendo mrefu kwenda shule, wanatembea na njaa, wanatembea wakiwa wamechoka, wanapata lifti, wananunuliwa vyakula njiani. Hivyo ni vishawishi vinavyowafanya wakatishe masomo. Hatapakiwa bure kila siku, hatapewa chakula bure kila siku. Kwa wasichana wamekuwa wakikatishwa wakati wako sekondari. Njia nzuri ya kuwanusuru ni kuwajengea mabweni. Hilo nalo nalitengezea mkakati, kama mkituweka nitalibeba kama ajenda ya mama kwa watoto wetu wasichana.
Pia amesema endapo wananchi watakichagua Chama cha Mapinduzi CCM, chama hicho kitatafuta ufumbuzi wa matatizo ya makundi maalum katika jamii.
Masuala mahsusi ya wanawake, vijana, watoto, watu wenye ulemavu na wazee, wote wamo kwenye ilani yetu ya uchaguzi, na tumewawekea mikakati mahsusi ambayo tutashughulika nao, lakini kubwa zaidi ni lile la wazee waliokuwa wafanyakazi wa serikali na wasiokuwa wafanyakazi wa serikali, kujua idadi yao, kujua wapi wapo, wanafanya nini, na kuwagaia mafao kila mwezi ili waweze kumaliza maisha yao kwa vizuri.
Samia Suluhu Hassan amesema endapo Dr. John Magufuli atachaguliwa kuwa rais na yeye kuwa makamu wa rais, atahakikisha tatizo la umeme linabaki kuwa historia ndani ya miaka miwili ya mwanzo. Profesa Betha Koda ni miongoni mwa watoa mada katika kongamano hili.
Kwa niaba ya wanawake wenzangu, wanataaluma na kutoka vyuo vya elimu ya juu, kuvipongeza vyama vyote ambavyo vimeteua wanawake kugombea nafasi mbalimbali, ikiwa nafasi za ubunge na udiwani. Vyama hivi pia vimeonyesha kwamba viko pamoja nasi kwa kiwango chao kuweza kuwateua wanawake kugombea. Sisi wanawake wa vyuo vikuu vya elimu ya juu na wanataaluma tunatambua juhudi zao hawa wanawake na tunatambua juhudi za vyama vyao katika swala zima la ukombozi wa mwanamke, na hasa kujua kwamba bila kumkomboa mwanamke taifa haliwezi kukomboka kwa ujumla.
Grace Kingalame, TBC, Dar es Salaam.
Wizara ya Ulinzi na Jeshi la